Mheshimiwa Mbunge, najua umeenda kutembelea mradi huo, lakini chanzo cha mradi huo ni wakina mama wa kata hii ndio wameanzisha mchakato wa kujenga bweni la wasichana wao, na pia tulifanya harambee ya tarehe 4 mwezi wa 6 2022 ambapo kwa ujumla tumepata milioni
Na tayari imegharimu kiasi cha milioni
19,666,000, lakini tumepata milioni 10 kutoka halmashauri, lakini pia tumepata milioni 4 kutoka kwako.
fedha kiasi 2 mwezi wa 3.
Naomba tupige makofi. Hatua iliyoko sasa kwa bweni hilo, tuko kwenye hatua ya kupaua, maana tuna mabati 104 ambayo tumepewa na Waziri Gwajima, lakini pia tumepata taarifa ambapo kuna fedha milioni 60 za kuweza kumalizia bweni hilo.
Pamoja na nondo 50, nondo 4 pisi. Ya fundi.
Tukupongeze sana Mheshimiwa Mbunge. Mradi wa pili ni umalizaji wa madarasa mawili shule ya sekondari Kimnyak. Mheshimiwa Mbunge, umefika pale sekondari yako madarasa mapya kabisa ambayo hayatumiki.
Tuendelee kwa sababu pia yako mengi lakini maendeleo ya sio sekondari.
Tumepata milioni 25 ya kumalizia na tumemalizia hayo madarasa mengine yanatumika. Lakini tumepata madarasa mawili ya kuanza kuanzia chini mpaka kumalizia, tumepata milioni 50. Madarasa hayo Mheshimiwa Mbunge yamekamilika na yako vizuri.
Siku shule aweze kufuatilia na kuchukua taarifa.
Lakini pia ujenzi wa bweni la wasichana sekondari kupitia TASAF, Mheshimiwa Mbunge, tumepata milioni 165,475,214 na senti 6, ambapo mradi huo sasa uko kwenye hatua ya msingi na nimefuatilia tukapata taarifa kwamba inaanza mapema karibuni kwa sababu ya mifumo haikukaa vizuri.
Wetu.
Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, tumekarabati madarasa matatu kwa fedha zilizobaki kutoka umaliziaji wa madarasa mawili. Tumebakiwa na milioni 4,304,300, tukakarabati madarasa mawili na yote yamekamilika. Mheshimiwa Mbunge, tuna ujenzi wa ukuta sekondari. Chanzo cha fedha Mheshimiwa Mbunge ni wadau mbalimbali, harambee zilizofanyika na wazazi hawa kupitia watoto wao wanapomaliza kidato cha 4. Fedha zilizopatikana ni milioni 15,243,500, na ukuta tumejenga kwa kiasi kama ulivyoona Mheshimiwa Mbunge, maana umepita ukaona huo ukuta, kazi nzuri imefanyika kwa ushirikiano wa walimu,
Katika hali ya